Adamu kamtazama Eva, akampenda kuliko vyote duniani. Adamu kamtazama Eva kwa macho ya upendo. Adamu kamtazama Eva kwa macho ya upendo. Wewe ni mifupa katika mifupa yangu. Wewe ni nyama katika nyama yangu. Wewe ni mifupa katika mifupa yangu. Wewe ni nyama katika nyama yangu. Ni mwanamke wote wakawa mwili mmoja. Ni mwanamke wote wakawa mwili mmoja. Aliwaunganisha Mungu wa mbingu asiwatenganishe mtu yeyote. Aliwaunganisha Mungu wa mbingu asiwatenganishe mtu yeyote. Aliwaunganisha Mungu wa mbingu asiwatenganishe mtu yeyote. Tunawapongeza Bukuru na dada Jane, umebarikiwa leo naye Baba Mungu. Tunawapongeza Bukuru na dada Jane, umebarikiwa leo naye Baba Mungu. Bukuru kamtazama Jane, akampenda kuliko vyote duniani. Bukuru kamtazama Jane, akampenda kuliko vyote duniani.
Bukuru kamtazama Jane kwa macho ya upendo. Bukuru kamtazama Jane kwa macho ya upendo. Sikia, acha nikwambie kitu kimoja dada yangu ambaye hujaolewa. Unaona Sarive hapa, wakati alifika hapa Moshesi anatoka Kongo, kuna chorus alipigaka. Wakati alipiga ile chorus, Muruko alikuwa akasikia asisimuka, mwili kapita yemo musisi, akasema hata na wewe shauri niko nayo kupatia sana, katika Yesu kuna ndoa.
Wakamaliza yote, wakaponda ponda.
Amena. Kama uko pale usibakie chini, kama unatafuta ndoa pia imba. Kwaya iko hapa, utapata ndoa. Petete na wewe ukiimba sauti nyororo, petete Erike atakuona na kupeleka. Amen. Ukishatoa sauti ya maabudu hapa, Erike anasisimuka, mtu anakuoa spingo. Amen. Kwa hiyo kama uko hapa, namshauri tu vile. Wakati Guru alimuona, akatoa macho akasema, sikia sasa, angalia haya. Alitoa macho, sikia. Sikia. Bukuru kamutazama Jane kwa macho ya upendo. Bukuru kamutazama Jane kwa macho ya upendo. Wewe ni mifupa katika mifupa yangu.
Ni mwanamke
Sawa, kijana Furu, nakushauria ndugu yangu, leo hii unaamua kuchukua Dasarive, unamwona kisiko, yaani mtoto kalainika sana, yani anapendeza sana yani ya kila mara umekuwa ukilala ukijiuliza, unaumiza kichwa, nitapata siku gani mwenza wangu mimi? Lakini nashukuru Mungu sababu ulipiga magoti ukaomba Mungu akupatia mwenza wako. Bwana akubariki sana. Ila sasa nakupatia konsei, hapana kusikia maneno ya watu. Watu wanachonganisha, watu wana wivu. Na kuombea leo uishi kwa maombi, ndugu yangu. Vile vile kisi uliomba kumpata Dasarive, na mnapokorogana mtengeze nyie wawili yani. Hapana kukimbilia mtu yoyote ule, kimbilia Mungu ndio wa kwanza. Aseme Mungu leo anawaunganisha mwanadamu asifanye nini? Asifanye nini?
Asitutenganishe.
Dasarive, unapendeza mbele ya watu hapa. Isikuwe kesho eti huyu mwana kuna sikumpendaka. Hapana, uliamua hapa mbele ya watu wote ukasema nampenda Sheri, unamwita Sheri leo hapa, lakini kesho itakuwa hivi aka bwana. No, huu ndo wako wa milele ambaye Mungu amekuchagulia. Basi nawachia shauri ya kwamba mwishi kwa maombi, mwishi kwa upendo. Mungu awabariki, mpembelezane, mshikamane kaka na dada, mama na baba, mjomba na shangazi, na Mungu atabariki. Mzae mama, mzae baba, na mjaze kanisa yote, mzae watumishi wa Bwana, na Mungu awabariki. Amena.